Dr. Salim amesema hayo wakati alipokuwa akikabidhi vifaa vya uvuvi kwa wavuvi huko Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi Weni Wete Pemba. Amesema serikali imeandaa mipango ya kuwatengenezea mazingira bora wavuvi. Hivyo amewataka wavuvi hao kurejesha mikopo hiyo sambamba na kuwataka wavuvi hao kutumia fursa walizopatiwa na serikali.
Niwaombe sana tusiwakwaze wenzetu kama ambavyo hatutaki sisi tukwaze kama wizara kwa pamoja. Kukwaza huku ni kurejesha mkopo. Tunapewa vifaa hivi tukavifanyie kazi na turejeshe mkopo. Sasa nyinyi ambao mmepata, tafadhalini sana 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 tushirikiane na wenzetu wa CRDB na wizara kurejesha mkopo huu au kuithamini dhana ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya kuwa na uchumi wa buluu, lakini pia akaweka fungu maalum la kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamo katika visiwa hivi waliokidhi vigezo basi wapate fursa ya kutumia uchumi wa buluu katika maeneo yao.
Kwa upande wao wavuvi waliopatiwa vifaa hivyo, Ndugu Hamisi Al-Hassan kutoka kikundi cha Kangangani pia ni majukumu, pamoja na Ali Mkasha Mpemba kutoka wilaya ya Micheweni, wakitoa shukurani kwa niaba ya vikundi walivyopatiwa vifaa. Wamewashukuru viongozi wakuu kwa kuunga mkono wavuvi hao, huku mvuvi Suleiman Bakar Omari kutoka Kiyoyo Kipangani Konde akiomba wizara kuwapatia ufumbuzi juu ya ahadi ambazo wamewekewa katika ukamilishaji wa vifaa ambavyo watatumia kwa shughuli zao za baharini.
Kwa kweli tumefarijika sana kwa kuweza kupata mitego hii iliyokuwa hatukuzani kama tutaipata mitego, lakini tunashukuru sana Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kufanya uwezo kama huu wa uchumi buluu kuweza.
Takia kipindi ambacho kwa tulichopewa boti, ingalikuwa kama mitego hii ilikuwa tushapata, ingalikuwa tumeshapiga hatua kubwa kweli kweli. Lakini kutokana na jitihada ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, tunashukuru kutokana na jitihada na ahadi yake ambayo kwa leo iweka kutuondoa kwenye janga la umaskini.
Pewa shilingi milioni 1 tutakapokabidhiwa zana. Ni milioni 1 iko wapi? La kwanza. La pili, shilingi 130,000 haitengezi mitego ambayo kama mmetupa. Lakini 50 haitengezi mitego ambayo kama mmetupa.
Jumla ya vikundi 17 vilivyomo mkoa wa Kaskazini Pemba wamepatiwa vifaa hivyo ambavyo vimegharimu shilingi milioni 119 za Kitanzania. Kiripoti kutoka Kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.